Chungu sana, hata hatujui tutasema nini. Tunasema tu pole kwa kanisa, kwa padri wetu ambaye tulimpoteza, na tunaomba Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Na tumeongea kama viongozi, ngaomba maybe ule father ambaye anahusika kwa upande wetu, tutakutana kama viongozi wa Elgeyo Marakwet tuone vile tutasaidia pia kwa kuhakikisha kwamba mazishi yake imefanyika vizuri. Tutapanga alafu tuone vile tutasaidiana.
Nimeona serikali ya Kenya tangu 1963, national government, they don't have affirmative serious plan ya kuokoa shida hii ya wizi ya ng'ombe, hawana. Lakini wakileta sheria kama ile ya kusema vaa seat belt, hata pikipiki vaa seat belt, wanaamuka ni kama walikuwa na usingizi, wanajaa barabara na wanataka hata kukufa wenyewe wakipambana kuimplement hiyo sheria. Nataka niombe President Uhuru Kenyatta, shida ya hapa itamalizwa na wenyewe. Just bring us your people, ile navaa uniform, wale wanaelewa ulimi, kisha kuisha hutaona tena. Kama Uganda inafanya hivyo, Karamoja anasimamiwa na Karamoja, na akileta shida deal with them head on, sababu ni kabila moja. Saa hii wizi ikiibwa usiku ng'ombe, county commissioner anazima simu kwanza, usiku tunatokaje nje? Polisi hivyo hivyo.